Cha msingi tulitengeneza game plan, lazima tuweze kushinda, na tulishafanya takwimu tukaambia Geita Gold ni wazuri sana wakiwa away na sisi ni wazuri tukiwa nyumbani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni lazima tuweze kufanya kazi, tuhakikishe tuna win mapema, tusiwape nafasi ya kuweza kuenjoy game na nafasi zote tutakazopata tuweze kuzitumia, na ndicho kilichotokea, na wameweza kupata nafasi kama nne na wametumia mbili. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wangu, wameweza kucheza mpira wa mahitaji zaidi, kwa sababu leo tulikuwa tunahitaji matokeo kuliko kitu kingine.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tumekipata. Hamasa kubwa kutoka, tunamshukuru kocha wetu pamoja na benchi la ufundi na uongozi wote wa timu umeweza kutusapoti mpaka kuhakikisha tunapata matokeo haya ambayo tumeyapata. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo huu unawapa hamasa gani kuelekea michezo mingine inayofuata?
Tazidi kujitoa kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakitaka, kuhakikisha timu inaenda mbele.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point tatu kwa sababu tulikuwa tunatafuta kwa hali na mali. Tunamshukuru Mungu tumepata point tatu. Mechi ilikuwa ni ngumu, ilikuwa sio rahisi, na wenyewe walikuja Geita Gold wana uhitaji, lakini sisi tulikuwa tuna uhitaji zaidi wa point tatu.